Safi mtazamaji, siku chache tu baada ya washirika wa Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu katika serikali Kenya Kwanza akiwemo mbunge wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah waliweza kutishia Mheshimiwa Martha Koome kutokana na uamuzi alioweza kuufanya dhidi ya miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, iliweza kuratibiwa kwamba Kimani Ichung'wah na viongozi hao wakuu katika serikali Kenya Kwanza waliweza kuratibia kupunguza bajeti ya mahakama kuu, jambo ambalo Bi Martha Koome hajaweza kulinyamazia kimya, kwani habari za hivi sasa ambazo zimeweza kupeperushwa na runinga ya Citizen TV sawia na runinga ya KBC kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, Martha Koome ameweza kupuuzilia mbali vitisho vilivyoweza kusambazwa na viongozi hao kutoka serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome ameweza kuweka wazi kwamba wananchi wa Kenya ni lazima wataweza kupata haki zao kama ilivyoweza kuratibiwa na katiba ya Jamhuri ya Kenya bila vitisho vyovyote vile kutoka kwa yoyote yule kiongozi anayeweza kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kwa kweli ujasiri huu wa Martha Koome umeweza kutokea kufurahisha wengi, hii ikiendelea kuashiria kwamba vita kati ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza na mahakama ni vita ambavyo vinaendelea kuhudumu kutokana na maamuzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na mahakama kuu. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.